Bwana Yesu asifiwe. Habari za siku nyingi. Hamjambo? Mlipola? Mlichiza? Teweni. Jamani, nashukuru sana kuwaona tena. Ya, tumekuja hapo kwa ajili ya ubatizo. Tulikuwa hapo Kirumba kwa programu nzuri sana na imekamilika kwa ubatizo wa watu 26 hivi. Sasa waliposema tunakuja Mabatini, kama vile maji yanarudishwa kwenye mto wake. Kwa hiyo nimefika hapa, nimewaona, nimefurahi sana. Mungu awabariki sana. Na hii kwaya ya watoto imekumbusha ushindi hatimaye. Au walisikia nipo wakaamua kuchomekea. Wimbo ni mzuri sana, Mungu awabariki sana. Ninaamini na nyie pia mmekuwa na siku 10 za maombi nzuri. Dalili inaonekana. Ukiona Wasabato wanarudi mchana, mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Ukiona Wasabato wamerudi mchana, jua kulikuwa na chakula hapo. Ukipiga bla bla kwa Sabato Jumamosi, wanaenda kusalimia wagonjwa. Jamani, Mungu awabariki sana. Nimeona mimbari yetu iko vile vile, ushindi hatimaye iko pale pale. Daudi umemtoa. Daudi alikuwa yuko hapa hivi hapa. Ameenda kuchunga kondoo. Mungu awabariki sana. Sitaki nichukue muda mrefu. Mchungaji amenipatia na jukumu lingine la maombi. Kwa hiyo kwa ruhusa ya mchungaji nifanye hilo. Ila sizuii mengine kuendelea baada ya hapo. Yataendelea kama kawaida. Jamani, siku hizi 10 za maombi zimekuwa za baraka kubwa sana. Tumeona miujiza mikubwa ikitendeka. Na ni vizuri shuhuda ambazo mnazo msizifiche, zisemeni. Watu wajue kile ambacho Bwana ametenda. Na sasa hivi na sisi tunarudi tunaendelea na kwetu kama ninyi mtakavyoendelea hapa. Tunakwenda kwenye kipindi pia cha shuhuda. Tumesikia Mungu ametenda vitu. Haya maombi ya kwenye box msiadharau. Kuna mtu mmoja alikuwa paralyzed mahala fulani hapa. Unavuka kwa boti kufika huko. Jina tu linanitoka. No, sio Ukerewe, mahala fulani hivi. Ngoja nitakumbuka jina lake. Alikuwa hawezi kuongea. Ndugu yake akaweka jina kwenye box. Juzi nimeongea naye hivi nikiwa namuona mimi nashangaa. Anaongea, anasema alishangaa tu. Nguvu inamshukia na mdomo umefunguka. Haleluya. Haya maombi mkiambiwa mlete, usifikiri ni kawaida. Kuna kitu cha kimungu kiko ndani yake. Leta kwa imani, inawezekana. Haleluya.